Ruga Ival, bila shaka tunatumai kuwa familia hiyo itapata haki. Na katika ufichuzi wa kipekee wa runinga ya TV47, taarifa za kipekee zimeibuka kuhusu jinsi mkurugenzi wa kampuni ya Wells Fargo Willis Ayieko alivyotekwa nyara, kuteswa na hatimaye kuuawa kinyama. Runinga ya TV47 imepata taarifa za kipekee kuhusu namna wauaji walivyofanikisha mauaji ya Ayieko. Simu yake aina ya Samsung ilichukuliwa na wakati Ayieko alikuwa akiteswa katika boma la mshukiwa kwa jina Otuchi lililo katika eneo bunge la Khwisero. Baadaye mshukiwa mwingine kwa jina Cisco alisafiri hadi Kisumu na simu hiyo na kutoa pesa kutoka kwenye akaunti ya benki ya I&M ambayo ni ya Ayieko. Wauaji hao walimnyonya shilingi milioni 1.2 kutoka kwenye akaunti yake ya benki. Washukiwa hao pia walipenya kwenye akaunti ya M-Pesa na kufuliza kiasi cha shilingi 36,000. Aidha, katika uchunguzi wa runinga ya TV47 imebainika kuwa mtu aliyewasaidia wauaji kwa kuwapa nyumba ambayo walikuwa wakifanikisha mauaji ya Ayieko alilipwa kiasi cha shilingi 5,000 baada ya kufanya unyama huo. Wauaji walitupa mwili wa Ayieko katika mto wa Nyamboga.
Jioni. Na kwa saa hiyo ndio tulisikia nduru na tulikuwa watatu. Sasa kuenda, jamaa alikuwa hapo karibu na geti yake. Yeye akatangulia kuingia kama bado tunakuja, juu tulikuwa mbali kidogo. Sasa kufika kwa geti hivi akatuambia, bwana, sasa hiyo huyo ni mtu mlevi, hiyo ni yake na yeye.
Hii kitendo ilianza kutendeka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Lakini Jumamosi mchana huyu mjamaa alikuwa hajakufa, alikuwa bado ako hai. Mchana kuna wale walikuwa karibu, walikuwa wanasikia kelele, huyu jamaa akilia. Wakati hao walikuwa vijana wawili, wakati walikimbia wakienda hapo, mwenye kutenda hiyo kitendo anasema huyu ni mtu mlevi, amelewa, mimi ndio najua kudili na yeye, muachane na mimi. Na wakarudi kweli kweli. Sasa wanajua hapo kuna kuwa na ulevi na vitendo kama hivyo wanatendeka kweli, wakaenda.
Kuni affect na imeni affect because nikifikiria kenye niliona, sioni kama I am normal, sioni kama niko normal sana.
Maybe to speak of my husband, it's very difficult. We called severally and sent him a message to please come home. So it's been hard. It's been truly hard. When this thing started, it looked like a nightmare that we'll wake up from it. But as the days go by, the nights go by, it's almost like confirmation that for real, he's not there.